Mimi Faraji Kasidi Mnyepe naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Katibu Mkuu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Ukisoma waraka wa rais wa mwaka 1964 unatoa maelekezo ya namna ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa utakavyofanya kazi na wizara nyingine na mabalozi na jumuiya ya kimataifa. Waraka ule ni moja ya vitu ambavyo naenda kuvisimamia. Ninaamini waraka ule unajenga utaratibu wa kazi kati ya wizara na wizara nyingine, kati ya wizara na mabalozi wa nchi za nje waliopo Tanzania, kati ya wizara na mabalozi wetu walioko nchi za nje, kati ya nchi au wizara na nchi nyingine.
Tunahitaji mabadiliko ya kweli katika wizara hii. Ina challenge nyingi sana. Nimeshazungumza kwa Mheshimiwa Waziri, lakini saa nyingine labda alikuwa anakosa wasaidizi vizuri, kwa sababu mara namtuma huku namtuma huku, saa nyingine anafika namwambia nenda na huku niwakilishe, na amekuwa akiniwakilisha vizuri sana. Sasa muhakikishe kufanya reforms kwenye wizara. Najua wakurugenzi wako hapa, ninawaona wapo wakurugenzi wengine wazuri sana, lakini inawezekana wengine wamezoea sana. Ni lazima mfanye mabadiliko bila huruma. Nafasi zipo kwenye mawizara mengine mengi, wanaweza wakahamishiwa kwingine na wengine wanaweza wakahamishiwa pale, ukamix supu iwe nzuri zaidi, ili kusudi isije ikawa business as usual. Lakini ni matumaini yangu makubwa kwamba sasa mtamove vizuri.